Darwesh yule kwa wapi na kilemba chake kile? Alikuwa anatufanyia talbia hapo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, japokuwa isikiki yake kama yangu, watu wakawa wanacheka. Huyo sallallahu alaihi wasallam, Darwesh yule anatajwa Mtume, watu wanacheka. Sasa mimi nilitatizika pale, kinachochekesha yale ya maneno au yule bwana au mambo mawili ndo alinishughulisha kwa nilipokuwa nimekaa hapa. Nikasema nikisimama mimi ndo haya haya. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kilichokuwa kinachekesha ni yale maneno au msemaji, kwa sababu yule ni Mtume Muhammad. Imam Malik ibn Anas alikuwa akimtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taghayyara launuhu, rangi yake inabadilika kwa sababu ya kumtaja Mtume Muhammad. Akimtaja yeye au akisikia ametajwa Mtume Muhammad, kiumbe adhim Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Jaafar ibn Sadiq alikuwa kathiru duaba, alikuwa anapenda makuzi makuzi, kathiru duaba, anapenda mzaa mzaa. Walakin idha dhukira indahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khasha'a. Huyo ndio Mtume Muhammad. La taqis bin-nabiy fi al-fadli khalqan fahuwa al-bahru wal-anamu idha'u kullu fadlin fi al-alamin famin fadl lin-nabiy isti'arahu al-fudala'u. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kiumbe wa mchezo. Watu walikuwa serious na Mtume Muhammad, lakini sisi hapa Darwesh anatufanya tanshitu tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio jambo ambalo kwamba limetuweka hapa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maal asafi shadidi, watu wanacheka. Jamani, tunaweza tukawa tumekusanyika kwa ajili ya Mtume alafu tukanyanyuka hapa tuna madhambi. Sijui habari hiyo tunayo. Jazakallahu khair. Tunaweza tumetoka katika majumba yetu, lengo letu ni kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ikawa tunapata madhambi kwa mambo kama haya. Tunaona mambo madogo madogo, watahsabunahu hayina wa huwa inda Allah adhimun. Mambo madogo madogo, lakini tunafeli. Tuweni serious na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu akitaja Mtume walikuwa watu hawana maskhara. Sheikh Al-Imam Malik ibn Anas siku moja anapita katika jalsa ya mwanachuoni Salama ibn Dinar, ni mwanachuoni wa hadithi. Kasikiliza darsa, kumaliza shekhe akatoa ijaza. Hawa mashekhe wanafahamu katika musalahul hadithi kuna kitu kinaitwa tahammul, bayanu kaifiyati riwaya. Kuna namna nane za mtu kupokea hadithi. Kuna namna nane za mtu kupokea hadithi. Imam Malik akapewa ijaza ya kupokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazameni watu walivyokuwa serious na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Tuwe serious na Mtume Muhammad, tuache mzaha. Imam Malik katika ile jalsa alikuwa amesimama, watu wote wamekaa, yeye kakosa sehemu ya kukaa, akapewa ijaza, akagoma kuchukua ijaza ya hadithi. Anasema inni lam ajid mawdi'an ajlisu fihi fakarihtu an akhudha haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ana qa'imun. Inni lam ajid mawdi'an ajlisu fihi, mimi nimekosa mahala pa kukaa. Fakarihtu an akhudha haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ana qa'imun, nikachukia mimi kuchukua hadithi ya Mtume hali ya kuwa nimesimama. Watu walikuwa hivyo, masahaba wa Mtume walikuwa hivyo. Akisema Mtume Muhammad, akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khafadhu aswatahum, sauti zao ziko chini kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum Fawqa sauti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dukum li ba'd an tahbata a'malakum wa antum la tash'urun. Lakini hapa anatajwa Mtume, watu wanacheka, wengine wanaongea mambo yao. Tutapata madhambi mabwana. Tuweni makini na hili, tutaharibikiwa. Hawa mabwana waliotuita hapa lengo lao ni kheri, lengo lao ni kupata thawabu. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa halina haja kwa mtume. Swaleni Mtume, kwa hapa tumefuata nini? Aiwa, hapa tumefuata nini? Ma tujiulize kwanza, tumetoka tulipotoka, tumekuja hapa, tumefuata nini? Ubwabwa, madufu, kuangalia wanawake. Ma kuna watu wengine watu wahuni, ndio maana tunakataza wasicheze wale. Kuna mtu kaja, watu maulidi iko huku, shekhe wewe umekaa huku unachungulia nini? Hadhara hii hapa, hadhara hii huku shekhe. Wewe ukikaa kwenye kiza unatazama, unatutia wasiwasi, unatazama nini? Kwa ndugu zangu, niliona mambo hayo mawili yamenigusa kwa ufupi na kwa uchache. Sikutaka kuharibu darsa ya al-akhi Sheikh Uthman, maneno mazito, maneno makubwa. Kwa nikaona mimi haya mambo mawili ambayo kwamba nimeona hapa, haya ndio niyasemee. Kwa ndugu zangu, tuweni serious na Mtume Muhammad, na likionekana jambo ambalo liko nje ya dini linafanyika maulidini, lisemwe hapo hapo, hapo hapo liseme, kwa sababu likiachiliwa itaonekana ndiyo dini, ndiyo maulidi hiyo. Watu tena wanachukua klipu wanaweka, wanaposti huko, ah, jamani tazameni, ndio anaadhimishwa Mtume hivi, wanawake wanacheza namna hiyo, nakata viuno. Simshaona klipu hizo? Hamjaona nyinyi? Watu jamani, ndio Mtume huyu, ndio hivyo wanampenda Mtume hawa. Kwa ndugu zangu, hizi maulid zinataka, kwa sababu lengo lake ni kumwadhimisha Mtume na ndiyo dini, ndiyo dini. Kwa hiyo ule utaratibu, hata kuna hadhara nyingine unakwenda unakuta wanawake wale madrasa wamechanganyika na madrasa zao wanaume. Wanawake wakae peke yao, wanaume wakae peke yao. Kama hamna watu wa kuitikia kwenye daura, tafuteni watu wengine. Lakini wanawake wanatia nguvu kuitikia madrasa, tuna kama hapa watoto wa kike wamekaa hapo nyuma. Sio utaratibu. Kwa ndugu zangu, niliona nisemee hayo mambo mawili. Utaratibu wa kina mama kucheza mbele ya wanaume haufai, lakini akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe ni serious na kumwadhimisha Mtume, kwa sababu ndio jambo ambalo kwamba limetutoa katika majumba yetu kuja hapa. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.